Wajukuu zangu, leo nawasimulia hadithi ambayo tutajifunza kwa nini ukiudhika furahia. Miaka mingi iliyopita alizaliwa binti mmoja kwenye wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kwenye familia ya mzee Patrick Makanza. Alikuwa maarufu kwa ufundi mwashi, pia fundi seremala na uvuvi. Ujuzi wake haukuishia hapo, alikuwa mwerevu na ndiyo maana aliweza kujifunza kwa haraka Kijerumani na hata Biblia zilivyokuja alizitafsiri kwenda lugha ya Kikerewe. Mzee huyu alifanikiwa kuwa na familia yake, lakini alikuwa ni binti yake mmoja ambaye aliacha watu wengi vinywa wazi kutokana na kufuata ujuzi na akili za baba yake. Binti huyu baada ya hatua mbalimbali za maisha alizopitia alijulikana kama Getrude Mongela. Alisoma shule ya msingi Murutunguru ambayo ilikuwa ya wamishonari na aliweza kujua Kiingereza kwa ufasaha akiwa darasa la pili tu. Akaenda kusoma Kagunguli Girls, kisha Tabora Girls na baadaye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alipohitimu akawa mwalimu wa wale waliokuja kusomea ualimu na baadaye chuo cha Chang'ombe. Hapa akagundua ana ujuzi kwenye siasa.
Tulipoanzisha tawi la tano, mimi kwa kweli nilijiona nafaa sana kuwa kiongozi wa tawi hilo, na nikagombea, nikawa mwenyekiti wa kwanza wa tawi la tano pale Chang'ombe. Hapo ikawa ndio mwanzo wa safari wa siasa.
Nawakumbusha wajukuu, funzo kuu ni kuwa ukiudhika, tafuta namna ya kufurahi. Unajua kwa nini?
Kuna siku niliudhika tu. Unajua maudhi ni kitu kizuri, usidharau kuwa na maudhi. Ukiudhika just yani ufurahi, roho yako itakata. Mimi siku moja niliudhika, mkuu wa chuo amekuja, nikiwa hapo Chang'ombe, akawa anatueleza maelezo ya polisi mpya. Sasa katika kuuliza maswali, tunauliza maswali tuelewe. Anasema jamani, tekelezeni tu, haya yanatoka juu. Mbona tena tunatekeleza mambo yanayotoka juu? Mimi nilitaka kujua juu ni wapi.
Baada ya kufika juu, akajua kuna vyeo. Akawa mwenyekiti wa tawi, mjumbe wa halmashauri ya taifa, mjumbe wa kamati kuu, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, mbunge wa viti maalum taifa, na akawa rais wa kwanza wa bunge la Afrika. Hiyo ni sababu ya kuudhika ila ukafurahi. Akapita kwenye mikono ya Edward Moringe Sokoine akiwa waziri mkuu, Salim Ahmed Salim na baadaye Cleopa Msuya. Ni kiongozi lakini ni malkia. Mnajua aliamua kufanya nini kama malkia?
Sehemu kubwa niliyoifanya ni kwamba nilipokuwa ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu nilikuwa pia nashughulikia mambo ya wanawake, ilinisaidia sana kwenda kwenye mikutano ya kimataifa na ambayo ilikuwa inahusiana na wanawake. Na katika mikutano hiyo ndipo nilipoona na nilipofunguka macho kuhusu matatizo ambayo wanawake tunayo dunia nzima, sio Tanzania tu, dunia nzima. Kwa hiyo nikawa mpambanaji katika kutetea haki za wanawake. Lakini pia kila mara nikawa naangalia, nikiangalia na wanawake wa vijijini na shida walizonazo. Kwa kweli niliona si haki hawa wanawake ambao wanafanya kazi usiku na mchana, wanalea watoto, wanasimamia taifa hili, wanalima pamba, wanalima kahawa, wanavuna mpunga, wanafanya kazi zote unazoweza kuzifikiria katika nchi hii. Alafu wao ndio wao wanawekwa katika ngazi ya mwisho kabisa ya jamii.
Ni katika kipindi hiki ambacho aliweza kufahamika kama Mama Beijing. Baada ya mapambano ya muda mrefu, mwaka 1995 alichaguliwa kuwa katibu mkuu mtendaji wa mkutano mkuu wa wanawake wa UN. Alisimamia wahudhuriaji zaidi ya 15,000 kujadili masuala yanayoathiri wanawake. Akawaongoza kwenye ajenda ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake, na mwisho akamulika mwanga wa heshima kwa mwanamke kwenye kada mbalimbali.
Kauli yake kwamba wanawake hawatakiwi kuishi kama waalikwa kwenye ulimwengu huu ni moja ya vitu vilivyopelekea moja kwa moja Umoja wa Mataifa, yaani UN, kupokea na kupitisha maadhimio ya kumlinda na kumwezesha mwanamke katika usawa na mwanamume, na mkutano wa Beijing ndiyo maana uliitwa mkutano wa Getrude Mongela na ndiyo maana anaitwa Mama Beijing. Mama Beijing anakumbuka kwamba walikwenda, wakaona na wakashinda. Kwa lugha ya kigeni na mnukuu, anasema we went, we saw and we conquered. Na ndiyo maana mkutano wa Beijing chini yake unabaki kuwa mkutano mkubwa na wa kihistoria ulioweza kumuinua Malkia. Ni kwa sababu hii ambapo Shirikisho la Kimataifa la Wanawake kwenye Biashara na Sekta Mbalimbali PBW International lenye makao makuu yake Geneva, Uswizi, liliamua kuanzisha tuzo ya Getrude Mongela ambayo hutolewa kila baada ya miaka mitatu kwa mwanamke aliyefanya vizuri kuwainua wanawake wengine katika sekta mbalimbali. Hata hivyo, Beijing haikuwa kituo cha kwanza na cha mwisho cha mapambano yake.
Na nimeendelea hivyo mpaka nikafika mahali, wakati huo naenda kwenye mikutano ya kimataifa. Ndiyo hiyo mikutano ilikuwa kama mkutano wa Beijing haukuwa wa kwanza. Wanawake dunia nzima walitambua mateso haya kwa muda mrefu. Kwa hiyo kukawa na mkutano wa Mexico mwaka 75, kukawa na mkutano wa Copenhagen nao ni wa Umoja wa Mataifa, kukawa na mkutano wa Nairobi nao ni mkutano wa Umoja wa Mataifa. Mikutano yote hii ilikuwa inaendeshwa chini ya Umoja wa Mataifa.
Ni zaidi ya miaka 40 tangu safari hii ianze, nguvu itumike na maarifa yawekwe mahali pake, na leo mbegu alizopanda wakati huo zimechanua nchini Tanzania.
Huyu mwanamke kushinda kwake yeye, mimi ni kushinda kwangu. Kila siku nawaza, hivi Samia akishindwa, sina mimi nimeshindwa. Yaani mimi nimekuwa nikitamani mwanamke ashike hatamu, mwanamke awe juu, asiambiwe fuata ya juu. Sasa leo mwanamke yuko hapo juu, nimtakie mabaya, akishindwa na mimi nimeshindwa.
Hadithi yangu wajukuu leo inaishia hapa. Nyie ni malkia mnaokuja. Mimi ni malkia wa muda mrefu ninayependa kuketi nanyi na kuwasimulia hadithi. Ila kwa pamoja leo Machi 23 mwaka 2024, kupitia maneno ya mama yetu Malkia Getrude Mongela, tunakubaliana kujifunza kwamba ukiudhika furahia.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.